Biblia inasemaje katika Yohana, waraka wa Yohana? Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Si ndio? Roho Mtakatifu ndani yetu ametufanya sisi watoto wa Mungu. Tunashinda ulimwengu na zaidi ya kushinda. Nisikilize. Roho Mtakatifu ni mtakatifu kwa sababu anatushindia dhambi ya kujiona sisi sio watoto wa Mungu. This is deep, very deep. Yaani dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kitu chochote kinachokufanya usiwe mtoto wa Mungu au upungue kwenye haki zako za kuwa mtoto wa Mungu. Zikuondolee ID yako ya mtoto wa Mungu na zikupunguze maturity yako au rights zako, haki zako za urithi kama mtoto wa Mungu. Hicho kitu ni dhambi. This is very deep. Ngoja ni paraphrase, ngoja nirudie kwa maneno mengine. Ni hivi. Dhambi kwenye Agano Jipya ni kitu chochote kinachokufanya uendelee kujiona uko sawa pamoja na kwamba huna uzima wa Mungu ndani yako ule wa milele. Yaani kitu ambacho kinachokufanya uendelee kujiona uko sawa tu wakati huna uzima wa milele ndani yako ndio dhambi, ikiwemo Torati. Na ndio maana Paulo hajapepesa maneno, akasema hivi, kwa maana uchungu wa mauti ni dhambi. Ukitaka mauti uone inaumiza kiasi gani, ufe kama mtenda dhambi. Na nguvu ya dhambi, ukitaka uione dhambi ilivyo mbaya, mbaya kweli, ushike Torati. Hello? Sio mimi, ni Paulo. Amesema uchungu wa mauti ni dhambi. The sting of death is a sin. And the strength of the power of sin is the law. Paulo hajapepesa macho. Na ndio maana vitu hivi vitatu vikishughulikiwa, angalia, cha kwanza ni nini? Dhambi, mauti na nini? Na sheria. Hivi ndio vitu vikwazo namba moja vinavyomfanya mtu asiwe mtoto wa Mungu. Kwa sababu sheria itakuona makosa. Mungu hataweza kukuona wewe, ataona makosa yako. Haya, kama haya mambo matatu angalia, mnakumbuka.